Yes, bana, mambo ni aje? Hii ni Bongo Trend TV. Shukrani kwa kuendelea kuifuatilia, shukrani pia kwa kuendelea kuwa pamoja na sisi. Bana, hapa tumekuwa tukikusogezea zile stori zote kali ambazo ziko trending kila kukicha. Bana, msanii Harmonize kutokea Konde Gang, unaweza kumuita Tembo Bakhresa siku hizi anajiita jamaa, amekuwa na majina mengi sana. Ameonekana kuwa katika vichwa vya habari mara baada ya kuonekana akiwa anajirekodi na kuimba baadhi ya nyimbo za wasanii wa WCB ikiwemo Mbosso Khan Mshedede, mtoto wa Kihindi huyo Mbosso Khan. So ameonekana kupitia Insta story yake Harmonize akiwa anajirekodi huku akiendelea kuimba baadhi ya nyimbo za Mbosso na akiuliza watu, je, are you guys missing Yamoto Band? Yani kama vile watu, je, mmemisi ule uwepo wa Yamoto Band? Na akiendelea kuimba baadhi ya mistari ambayo ameimba Mbosso Khan, mle nyimbo kadhaa ambazo aliweza kuzifanya akiwa na Yamoto Band na vitu kama hizo. So kwa vile ambavyo tunafahamu Mbosso, uandishi wake, mashairi yake amekuwa akifanya vizuri sana na amekuwa akifanya poa, amekuwa akipendwa na wadada, wakaka pia, watu wazima na hata watoto. Na hii ni kutokana tu na aina ya mashairi ambayo huwa anayaandika ni ya kipekee zaidi, na amekuwa moja kati ya watunzi bora sana. Ukiambiwa utaje watunzi watano wa Tanzania ambao wanafanya vizuri, basi huwezi kumwacha Mbosso Khan Mshedede. Kwa hiyo Harmonize bwana ameonekana kutoa appreciation kubwa sana na kuonekana kama vile anakubali kitu ambacho anakifanya Mbosso, licha ya kwamba kutokuwepo na sintofahamu ama maelewano mazuri kati ya baina ya lebo hizi mbili, kwa maana WCB Wasafi na Konde Gang ambayo iko chini yake mwenyewe Harmonize Jeshi, na lakini ameonekana kufanya kitu hiki ni moja kati ya kitu kikubwa sana. Ni wasanii wachache ambao wanaweza kufanya ama ku appreciate kile ambacho anakifanya mpinzani wake. So kwa hiki mimi naweza kusema ni ujasiri na kitu kikubwa sana ambacho ameweza kukifanya. Pongezi sana kwake. Lakini pia wapo ambao walienda mbali zaidi wa kusema kwamba huenda ikawa anatafuta tu kiki kwa sababu ni mzee wa kiki hivi na hivi, kila kukicha, kila leo anatamani kuwa na awe anaongelewa yeye peke yake. So hayo ni maneno ya walimwengu bwana, huwezi kuzuiwa kusema. Je, wewe una kipi cha kuzungumza kuhusiana na hiki Harmonize kuweza kuimba nyimbo za Mbosso na kujirekodi kupitia Insta story yake kuweza kuweka public na kila mtu akaweza kuona na kuongea maneno kadha kadha ambayo yameonekana yakimsifia Mbosso hivi ama vile na vitu kama hizo. So drop your comment kupitia comment section hapo chini, kisha uniambie ni nini ama ni yapi mawazo yako kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea kupitia mitandao ya kijamii. Hii ni Bongo Trend TV. Kama bado hujasubscribe basi wakati wako ni sasa, bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele, na kwa kufanya hivyo utakuwa mwanafamilia wa moja kwa moja kabisa ndani ya Bongo Trend TV. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine. Ciao.